Umekuja muda mzuri sana, muda wa chai. Karibu bwana Msegena. Puh. Puh. Hivi mate anafika kwenye maandazi kweli hayo? Puh. Taarifa zako nimezipata mwalimu wa michezo kwamba umenitolea posa, unataka kufunga ndoa ya maisha na mimi nimekuja unioe bwana. Sasa mbona unanitizama? Umemfukuza mwanangu kwenye chumba cha mtihani, halafu haitoshi ukamwambia kwamba aje aniambie kwamba mimi ni mchumba na yeye pia ni mchumba. Sasa na mimi ndo nimekuja. Nimekuja mchumba wangu. Hizo stori nyingine kwa kweli mimi sijasema. Mimi sijasema wewe ni mchumba wala mwanao sijamwambia wewe ni mchumba. Muongo kakudanganya. Lakini tu nimemwambia mzee wako mzee Msegena, she's beautiful. Kiingereza hicho umeniacha kidogo hapo njia panda. Ukisema she's beautiful maana yake nini hiyo? Sijakuelewa. Aliyekwambia ukimbie umande nani? Nikisema she's beautiful maana yake ni mrembo. Nimemwambia Kitundu wakati ananitisha ananiambia nitaenda kumwambia baba haya yote unaonifanyia, atakuja kukufanya kitu kibaya. Ndipo na mimi nikamwambia si muogopi baba yako mzee Msegena, she's very beautiful, maana yake ni kwamba ni mrembo. Ka ili mbumbumbu nyie ni mwalimu ndiyo sikatai, ila mbumbumbu kupitiliza. Sasa hiyo wewe unaosema kwamba she is beautiful, hiyo ni kauli thabiti kweli ya kumwambia mwanaume mwenzio? Halafu unamwambia mtoto wangu mimi aje aniambie kwamba mimi she is beautiful, mrembo. Mimi nina ulimbwende gani? Sasa mimi leo nakwambia nitakuonyesha kwamba mimi ni nani na kwa nini nimeruhusu mtoto wangu afanye mtihani hata kama amefukuzwa shule. Shule hii sio ya kwako wala si ya bibi yako, si ya mpwa wako. Kwa nini wewe unakuwa na kihelehele? Sasa dawa ya kihelehele ni kufyatuliwa tu. Ngoja tuone. Ngoja tuone kama itawezekana. Maana hadi nafika mahali mimi mtu namuita mlimbwende, beautiful, maana yake kwamba huyo namuweza. Ngoja tuone, sijui kama utaweza kunifanya chochote kile, lakini mimi nimejipanga katika hili na nilijua tu mtoto wako akirudi nyumbani utakuja wewe. Kwa hiyo nimejipanga ndugu yangu. Huyu mzee kafura fuze kataika matagi afu ni mayai yote. Mayai yakaja kupasukia kwenye kichundu chake. Mshenzi mkubwa huyu anataka kumpelekesha mwanangu, wakati mimi mtoto wangu ana ndoto za kuwa mtu mkubwa katika ulimwengu wa dunia. Anataka kuidumaza elimu ya mwanangu. Tahika! Tahika! Dino.
Sasa hapa niko tayari mwanajeshi kwenda kulimwaga futa. Yaani nitalitandaza kila kona ya mtaa. Na nilivyopendeza hivi, kila nikitoka hapo nje watu wataanza kuniita Piptida, Piptida, kumbe sio mimi. Na karangi kangu aka kaavata mwenzangu, kila mtu atatamani kuionja. Ngoja nitoke sasa. Nani tena? Ko? Jamani, nani?
Mkuu hapa Guram.
Oh, mkuu Bosi Guram.
Ndio.
Karibu ingia. Mlango uko wazi, ingia tu babangu. Karibu. Karibu ukae.
No, mimi sikai wala sina muda huo wa kukaa. Bikachala, mbona unakuwa mjinga wewe? Why are you stupid? Eti, why are you stupid woman? Kwa nini unakuwa mjinga wewe mwanamke? Mimi nimejitolea. Wewe sio ndugu yangu, sikujui na wewe unijui. Tumejuana tu kwa sababu nilikuajiri kwenye kampuni yangu, kwenye shule yangu. Lakini nimejitolea kwa pesa yangu mwenyewe kukukabidhi kwa mtu akufanyie maombi upone. Tuachane pale, tumalize mkataba hali ya kuwa hauna dukuduku wala huna tatizo lolote linalokusumbua. Leo hii nakupeleka kwa mchungaji kiboko ya wachawi ya kusaidia, unakimbia. Sasa ni kitu gani kimekukimbiza kwa yule bwana?
Ko? Kwani kakwambia mimi nimekimbia?
Ndiyo, kaniambia wewe umekimbia, hutaki kuombewa.
Ko jamani, kiboko ya wachawi muongo nyie. Mimi wala sijakimbia. Kaniombea pale, mimi naona mtu anabwabwaja tu, mtu mwenyewe siponi, nikaona tu niishie zangu kwa sababu ananipotezea muda.
Umekimbia bwana, acha ubishi. Alikuja kule ofisini kwangu akaniambia kwamba Bikachala hataki kuombewa. Tukachukuana pale mguu kwa mguu hadi nyumbani kwake. Tunakuja pale haupo, umekimbia. Umekimbia maombi ya kukusaidia upone. We ni mzembe. Huwezi kuniambia kwamba eti yule bwana anashindwa kukusaidia kwenye hilo tatizo. Amesaidia watu wengi viwete wamesimama kwa maombi. Leo hii wewe hiyo rangi tu ashindwe kukusaidia. Wewe umekimbia wewe Bikachala bwana. Kwani unafanya hivyo lakini?
Bwana mimi bwana mimi sijakimbia. Mimi nilikuwepo pale. Kaniombea mara ya kwanza, naniombea naitikia vizuri kwamba amen. Naona mwenzangu amekazana na umalaya, sijui pepo la umalaya, pepo la nikamwambia wewe kiboko ya wachawi, ina maana hujaona mapepo yote katika mwili wangu na hili la rangi hujaliona, unakwenda kukimbilia kwenye umalaya. Nikamwambia umalaya wangu uache kama ulivyo, ndo akakasirika. Lakini mimi sijakimbia maombi.
Sasa huo ni uzembe wako Bikachala. Hayo ni makosa yako wewe. Kama mchungaji anakuombea, wewe unapaswa upokee tu ule upako na maombi yake na sio kumwingilia. Sasa kama kaona kuna pepo la umalaya, kwa nini asilitoe? Kwa nini asitoe? Yeye usimwekee mipaka. Hilo ndo kosa lako kubwa. Sasa mimi nilikuwa na nia ya kukusaidia. By the way, umeharibu kila kitu. Yule jamaa leo nimekwenda kumuita pale nyumbani kwake, haitiki, hayupo, sijui kaenda wapi, mlango uko wazi, hajafunga. I don't know why. Huenda naye pia umemchanganya kisaikolojia. Kwa nini unakuwa hivyo Bikachala bwana? Yule ni ndugu yangu mimi na najua ana uwezo mkubwa wa kusaidia watu. Wewe unataka kupewa msaada na pia unajifanya mjuaji. Unaongea sana Bikachala. Why are you stupid? You are very stupid.
Bwana we, potelea pwete, yaishe guram. Mi mwenyewe hii rangi tayari nishaanza kuielewa, hata sihitaji tena itolewe mwilini mwangu.
Jinga sana huyu mwanamke. Okay, anyway, mimi sina shida. Shida hiyo ni ya kwako wewe. Kama mwenyewe umeridhia, okay. Wewe anytime njoo ofisini nikupe faili lako la kazi, tuandike mkataba kwamba tunaukata, wewe sio mfanyakazi wangu tena, tumalize kila kitu. Okay?
Sawa.
Aya, kwa heri.
Hebu ngoja kwanza basi. Una haraka we baba.
Nina kazi nyingi za kufanya.
Kazi utaenda kufanya tu ni zako. Una haraka. Kwa hiyo hii mikato ya Piptida we hujaiona?
Mikato gani?
Nasema haya mavazi niliyovaa ya Piptida ambayo inaonyesha kitumbo au ubwabwa, ina maana hujayaona?
I don't care.
Hebu acha hayo mambo yako basi Gula, mjiongeze we mtoto wa kiume.
Usinifanyie hivyo Bikachala. Unajua mimi mdhaifu sana kwenye hivyo vitu. Huu mtego ujue Bikachala. Mimi nina familia Bikachala, usinifanyie hivyo.
Najua, lakini sasa kwani hapa si mara moja tu? Hiyo familia yako hapa itaathirika na nini jamani? Siku moja tu, mara moja, kidogo tu, kiduchu. Hebu usinifanyie hivyo jamani. Mimi nimefanya kazi kwenye shule yako miaka nenda rudi. Hadi leo hii nataka niache kazi, bado tu unataka kunikazia. Hebu naomba basi leo babangu, sawa eh? Kiduchu.
Fuvu. Mimi nikuombe tu mjomba, nenda kafanye shughuli zako nyingine, kwa sababu hapa unapoteza muda wako bure kabisa. Ndio maana mimi nakuita you are very beautiful. Wewe ni mrembo, huwezi kufanya kitu chochote kwangu. Nakusanya usai wa mababu. Puh, puh. Mababu yangu hadi wafika wenu yanu kama mizimu yose ya kwetu. Mizimu, kwa hiyo mnataka leo nizalilike. Kwa nini msifanye kitu mizimu? Jamani, kamtosa kamtikale kamnyosola kamleta hagati kamtwila matagi yose yatuli kambwe yalila mbwi matagi yose yatulika yaila mbwi mbwi fyatuka. Kanya kale.